Wa Halmashauri ya Wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Yusufu Kalaje leo ameongoza wajumbe wa Baraza la Madiwani ambapo leo hii kilifanyika Baraza la Taarifa za Kawaida na Baraza la Tathmini kwa pamoja. Mabaraza hayo yalifanyika katika ukumbi wa zamani wa Halmashauri iliyopo Korogwe mjini. Aidha, katika Baraza la Taarifa wajumbe walijadili na kupitisha taarifa mbalimbali zikiwemo za miradi na nyinginezo. Sambamba na hayo, waheshimiwa madiwani walipiga kura kumchagua makamu mwenyekiti wa halmashauri ambapo Mheshimiwa Mwidini Rajabu alichaguliwa tena kuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri. Aidha, katika baraza la tathmini Mheshimiwa Yusufu Kalaje alisisitiza kukamilika kwa miradi kabla ya kuanza kwa robo nyingine ya mwaka. Hapa alikuwa na haya ya kusema.
Wewe unayo sifa hata leo Mungu akikujalia ukiwa kamanda wa PCCB wa mkoa unazo sifa, nenda kafanya kazi. Si unaona rushwa imepungua tangu umekuja hapo, umekamata watu wangapi? Si unatoa elimu, unatoa elimu, unatoa elimu, watu wameelewa. Mbona mimi unanishika? Sinafuata ile uliyoelekeza. Lakini huku siku za nyuma ni heka heka. Lakini mheshimiwa wajumbe, tumpongezeni sana mkurugenzi wetu. Nawapongeza sana mheshimiwa madiwani kwa heshima na kazi mnazofanya. Na mimi sizidi kusema halmashauri imetulia. Mimi nakuwa mwenyekiti wa halmashauri, baraza lilikuwa na wajumbe 16. Yaani baraza zima wajumbe 16. Uzembe tu watu wawili watatu, mradi hauishi. Wananchi wanaisema serikali vibaya. Wananchi sababu tu watu wawili watatu ambao wamezembea katika utendaji wao. Na asubuhi nimezungumza kwa jumla miradi yote, lakini baadaye tumespecify kwamba kuna miradi mingi ya elimu ya sekondari, kuna miradi mingi ya elimu ya msingi, kuna miradi mingi ya idara ya afya. Lakini tunaendelea kumsisitiza dada yetu Dr. Cheche, miradi yako mingi sana ikamiliki, na tunaomba uvute socks, na kama kuna watu wanaokukwamisha huko utueleze. Naomba la utawala, nyumba za watumishi, nyumba ya mkurugenzi, tunatoa muda huo huo tarehe 30 mwezi wa 9, na hakutakuwa na excuse kwenye eneo hilo. Mheshimiwa wajumbe, kazi imekwisha, kilichobakia ni kushirikiana. Mimi kama mwenyekiti wenu wa halmashauri, haya yote ninayoyasema nayajua na yako recorded, nimerekodi yote. Na jioni nikirudi kupumzika, nishapata kikombe cha chai, napitia hii iende hapa, hii iende hapa, hii iende kwenye kamati.